Nani mwenye mpango wa kufa asimame? Si hakuna, si unaona hamna eh? Hakuna hata wa kubahatisha. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Mabinti mpo? Someni, msidanganywe na chipsi. Sizungumzi na watoto tu wadogo. Nazungumza pia maana nimesema waje mpaka form 4. Chipsi ziko pale Kilombero, kachukue sado moja pika inatosha. Haleluya. Tena ya kwako ya kupika ndio nzuri, maana una uaminifu kwamba imechemshwa na mafuta mazuri. Kuolewa utakuja kuolewa tu. Haleluya. Andika kichwa cha somo: kung'oa mapando yanayozuia watoto wetu wasikue katika kima cha kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndio nimeanza. Na kama hawa watoto wamepelekwa kwa shangazi ama kwa bibi, wajue leo rasmi tumewaleta kwa Yesu. Hizo roho hazitakuja tena. Yale mafuta aliyepakwa huyo mtoto, nataka nikuambie, hata kama alishapelekwa, hayo mafuta yameshamoa huko. Kwa hiyo roho ya kushtuka usiku hatashtuka tena, roho ya kuhangaika hatahangaika tena. Kama alikuwa mwizi hataenda kudokoa tena. Usimuite tena mdokozi. Yaani leo mpe jina mpya. Haleluya, haleluya. Naona mtu mmoja Mungu anaenda kumvusha na familia yake. Hata kama wale watoto walizarauliwa, oh, Bwana anawatengenezea njia hao watoto. Watasoma tu. Wamesema hawatasoma. Leo haya mafuta yatahubiri kusoma, italeta kiu ya kusoma ndani yao. Yule aliyesema hatasoma atasubiria sana. Yaani ataenda tu, itaendelea tu. Hata kama unauza mchicha, Mungu atapitia pale pale. Hata kama unauza nyanya, Mungu atapitia pale pale. Hatabakia yule anayesema hatasoma. Tutaona basi kama atasoma. Oh, kuanzia sasa yale mafuta yatamnenea kusoma, yatamnenea kwenda mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Isaya 10 mstari wa 27. Isaya 10 mstari wa 27.
Tena itakuwa katika siku hiyo
ambayo ni leo,
mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Asante sana.
Amen.
Itakuwa katika siku hiyo, siku ya leo, kama kuna nira ambayo huyo mtoto amewekewa. Wangapi wamewapaka watoto wao mafuta? Hebu nyosha mikono juu. Nyosha, nyosha kabisa, nyosha. Haleluya. Itakuwa katika siku hiyo ya lini? Wanakudharau kwa sababu hauna kitu eh? Hao watoto wataleta heshima kwenye familia ya kwenu. Hata kama hujasoma, oh, iko heshima inaenda kuja. Watasema huu ni mtoto wa mama fulani ni waziri. Watasema huu ni mtoto wa mama fulani ni mbunge. Kupitia huyo huyo mtoto, heshima itakuja kwako. Heshima itakuja kwenye hiyo familia. Mwambie mwenzako usinidharau. Na watoto wangu nani? Yaani Mungu akupe watoto 8 hakose hata kumuinua mmoja. Shetani ni muongo. Mwambie shetani ni muongo. Yaani hakuna hata wakusema jamani, unajua huyu anayepita na gari hapa ni mtoto wa mama fulani. Sasa tunawatengeneza hawa, na hawa wataenda kulenga shabaha. Wataenda kulenga shabaha kwa sababu haya mafuta yanaenda kwenda. Hayataenda kwa ajili ya mtu, itaenda kwa ajili ya neno la Kristo Yesu Bwana, aliyetuma duniani, aliyetuma katikati yako, aliyetuma juu ya hawa watoto. Lazima wainuke tu. Nikakutana na binti moja akaniambia, mtumishi, nimechumbiwa, amekuja amelipa kila kitu lakini ameniacha. Nikamwambia muandikie message. Amekuja kutalii kwenu, imekuwa Ngorongoro, Au imekuwa Manyara au imekuwaje? Nimekuacha kidogo hapo. Sikiliza, mtu akija akachumbia kwenu akalipa kila kitu, akiondoka mwambie hapa ni Ngorongoro. Haujanielewa kitu ninachosema. Binti kama Mungu amemleta akamleta paka nyumbani, halafu akawaketisha wazazi, halafu eti unakuja kuniambia ameondoka, na ni Mungu ndiye amekupa. Kaa kwenye maombi, mwambie hapa sio Ngorongoro, uendi kuoa maana umeshakuja hapa. Hapa hapa utarudi, hapa hapa utakuja. Kaniambia nimemtumia message ndio nimeharibu kila kitu. Nikamwambia kaa kwenye maombi, kama ni wa Mungu atakuja mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Sasa alivyokaa kwenye maombi siku ya tatu, jamaa akamwambia, hebu bwana, kama anakosa amani ngoja tu nirudi turudiane na wewe. Akamwambia maana hapa ilikuwa sio Ngorongoro. Kama ulikuwa unataka kwenda kutalii nenda Ngorongoro. Ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu anaenda kukupa maarifa ya kuomba. Hautakaa kama ulivyo. Wacha wakudharau na watoto wako. Hawajui anayemdharau kesho kutwa atampisha barabarani. Hawamjui wanaomdharau kesho kutwa watakaa pembeni, watasema yule anaenda, yule anaenda. Hivi unajua ni nani? Mwambie mwenzako, kaa na mimi kwa adabu. Uko na mtu mkubwa sana. Ifike mahali hata kujidharau. Haleluya. Ngoja nikupe hii mfano. Yaani hata mtaro ikiziba ambayo inapitisha maji, yale maji yakija kwa kasi, yakifika kwenye hiyo mtaro, hata kama hamna njia, hiyo maji itatafuta njia yenyewe. Nataka maombi yako itafute njia. Wakikuzibia huku inatafuta mahali pengine. Unapigwa vita alafu unaishia korongoni. Subutu yako kwa kivuyo. Haleluya. Haleluya. Oh, ukiwa unapigana vita jipange sawa sawa, maana huwezi ukajua silaha ninayetumia, huwezi ukajua naendaje kwa Mungu wangu. Kama wewe umezoea tu kwenda na rehema, ukiona mtu analetea mtoto wako mikono mikono, kata hizo mikono, mwambie nataka mkono wa Yesu ikae juu ya mtoto wangu. Haleluya. Unajua kuna mtu ametengeneza tu ukuta chake, anasema tunajua huyu jamaa akifika hapa hataenda. Nani kakudanganya? Ameshapita tangu akiwa tumboni la mama yake, huwezi ukamzuia. Oh, sikiliza nikwambie, unaona tu mtu anao unasema tutaona basi kama ataoa, subiri kama hajaoa, subiri kama hajavuka, maana inawezekana umeweka kauchawi chako hapo, tunapitaga tu. Mtu kanaanzisha katika biashara chake, kanaambia katakufa. Mwambie mtoto wangu anasoma, heshima inaenda kuja muda sio mrefu. Wewe loga tu, umeshajulikana ukiwa unaloga. Kwa hiyo acha kuloga watoto wengine. Haleluya. Wacha, maana umeshajulikana, acha. Na leo kama umekuja hapa kuwafuatilia, ujue ukitoka hapa unaenda kufa. Nielewe vizuri tu. Hapa hujaja na mkia, leo umekuja na kichwa. Ukitaka kumuua nyoka, piga kichwa, atakufa. Na leo kama umekuja na kichwa cha kichawi, leo ukiondoka hapa, maana hatutaki maneno mengi, nenda ukafie kule nyumbani kwako. Haleluya. Unakuta kama anasema ngoja tu nitaona kama atasoma. Kwa nini asisome? Haya mafuta yatakaa, ukipiga uchawi na kurudia. Na wewe mzazi ulioko hapa, usipende kulaani watoto wako. Mungu hawezi kukupa mbwa. Unakuta mzazi anamuita mtoto, njoo wewe mbwa. Mwambie mwenzako acha hiyo tabia, maana unayo.
Imesimama kama mnara wa Vodacom. Haleluya. Hawa tu, huyu mama amezaa malaya. Hujui kwamba hilo neno linakurudia. Mzazi haupaswi kusema neno gumu juu ya mtoto wa mwenzako. Hapandacho mtu ndicho anachokivuna. Muombe Mungu abadilike. Haleluya. Nawapa pole wale wanaopigaga Safina vita tu, hawaonagi tu wao hii kitu kinaendaga tu. Wao kazi yao ni kupiga vita, wachanganye na watumishi walioko ndani. Ngoja nikupe siri moja. Miriam alivyokuwa anampiga Musa, alikuwa anamcheka Musa kwa sababu alimuoa mwanamke. Walipatwa na ukoma. Epuka ukoma ya kuja kupata kwa kuwasema watumishi vibaya. Haleluya. Ukiona mtu anasema watumishi vibaya, ujue huyo tayari ana ukoma. Safina tu wao wanapenda sadaka, kutaja namba za M-Pesa, tutataja mpaka Yesu arudi. Bwana, ukienda kwa mganga anakuambia una 50,000 mfukoni. Una 300,000 mfukoni. Wangapi wamekuja na hiyo bahasha? Nyanyua juu. Nakupa siri kubwa sana juu ya hiyo sadaka. Nyanyua juu, hebu fanya hivi. Fanya hivyo eti maana unipi mimi, ni ya kazi ya Mungu. Nyanyua hiyo bahasha yako juu, fanya hivi. Ngoja nikupe siri. Mtu anapopigana na wewe, haangalie nyuma yako kuna nani. Ngeukie mwenzako mwambie, mtu anapopigana na wewe, haangalie nyuma yako kuna nani. Umenielewa? Shetani anapopigana na wewe, haangalie kwanza uko na nani. Maadui wanaokupiga vita waangalie kwanza kiwango ulicho nacho. Okay, ngoja nijaribu kwa namna hii. Ukiona unapigwa vita, ujue wale watu wameshakupiga, wamekushindwa. Wakija mwilini, wewe nenda rohoni. Yaani uwe na uhakika katika ulimwengu wa kiroho, kama wamekuja mwilini straight, ujue umeshawamaliza kwenye ulimwengu wa kiroho. Ukiona vita imekuinukia life life, isikupe shida. Wanajua wamepigana na wewe, wamekushindwa, sasa wanakuja kimwili. Wewe sema tu, nyie hamwezi chochote bana, mmeshanishindwa kwenye ile anga ngumu, sasa kimwilini mtaniwezaje? Sema kwa jina la Yesu, hakuna mtu wa kuninyamazisha kimya. Sema hakuna mtu wa kuwasimamia watoto wangu mbele kuwazuia. Hiyo Kiswahili cha Kimasai kimeeleweka kidogo. Mwanzo wa 50 mstari wa 20. Mwanzo wa 50 mstari wa 20. Leo nataka ukusudie mambo mazuri tu kwa hao watoto.
Na soma katika jina la Yesu.
Aha.
Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Aha. Haya, tuishie hapo.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu. Wamekusudia mabaya juu ya watoto wako, lakini Mungu amekusudia kuwa wema. Geukie mwenzako, mwambie kazi ni moja tu, kuwabariki hao watoto na kuwaombea. Yaani leo wameingia hapa, wakienda Nazareth kama ni wadogo watafaulu. Na ninamuomba Mungu akupe hela uwasomeshe mpaka mahali watakapoenda. Nyie watu hamjui kuomba. Mungu akikupa mtoto, mwambie Mungu nipe hela ya kumsomeshea huyu mtoto. Sasa wewe uombe. Unatulia tu. Nitasomeshaje hawa watoto jamani? Mpaka unamshawishi mtoto unamwambia wewe acha shule tu bana. Ukifika kwenye mitihani koroga.
Kwa sababu si unajua sina hela ya kusomesha. Wako wazazi wamefanya hivyo. Haleluya. Sikiliza, si saa ya kukoroga. Ni saa ya kumwambia Mungu waende wawe vichwa, wafaulu, hela nitapata. Ngoja nikuambie bana, kwenye nia kuna njia. Yawezekana kuna mahali Mungu amekuinua, lakini we unang'ang'ania tu. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anaongea naye, nikamwambia unafanya nini huku chini? Pa nikasema ingekuwa sio amenizidi umri ningemchapa kidogo. Njoo huku juu, Mungu ameshakuinua. Leo Mungu amemuinua, yuko juu katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Unajua Mungu akimuinua mtu, wacha wivu. Mwambie wacha wivu, maana inaua. Ukiona watoto wengine wanasoma, mwambie Mungu endelea kuwainua. Haleluya. Sio unaona wivu. Unasema